Ametisha sana. Wapi makofi kwa ajili yake jamani? Hey! Tuwape ushirikiano kwa kufurahi pamoja nao. Naomba tujitahidi kutabasamu, lakini pia tujitahidi kuchangamka ili wanapoingia wajihisi kabisa kwamba wanaingia katika mazingira ya upendo. Kwa sasa nitawaruhusu maids waweze kusafisha njia. Makofi na vigelegele kwa ajili yao tafadhali. Sasa ili kuleta hamasa kubwa, ningeomba watu wote tusimame, kwa sababu wanaoingia sasa wamesababisha tumeacha shughuli zote hapa mjini, tumekuja kuwashuhudia na kufurahi pamoja nao. Naomba tusimame tuweze kumkaribisha sasa Mr. and Mrs. Geoffrey. Karibu sana. Woza. Aga. Aha. Aha. Ah. Tuje tucheze nao, tuje tucheze nao. Ah. Woza. Aha. Aha.
Kamati yetu haina mambo mengi sana ya kusema, lakini tumeandaa zawadi ndogo kwake, kwa Mr. and Mrs. Geofrey Kisuda. Kamati baada ya kuyafanya haya yote ambayo mnayashuhudia leo, tujaribu kukaa chini kufikiria ni zawadi gani tutampa. Tuliangalia gari, tukaona analo, nyumba anayo, furnitures, kila kitu anacho. Tukaona basi poa, tufanye tu katika kile tulichokichanga. Tumeamua kumwekea milioni 20 kwenye akaunti yake. Yeah. Kwa hiyo yule ni mwanataba mwenzetu. Kwa tulichokifanya tumeamua kumzawadia. Hii ndio zawadi kubwa kabisa ambayo shemeji yetu, usilale. Sawa, tumempa basi jipya aina ya Yutong.
Tuwapongeze wanakamati. Kama unaweza kuja kucheza, tuje tucheze pamoja. Aga. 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 Aha. Jamani, dansi ni kwa ajili ya watu wote, dansi kwa ajili ya watu wote. Aha.
Chache kwa hao waheshimiwa ambao wako mbele yetu siku ya leo. Ndugu wangu Geoffrey, naomba uniangalie. Na unapoongea na kaka yako kwa niaba ya familia, inatakiwa utege sikio sana, kwa sababu hatua uliyofikia ni hatua kubwa sana katika maisha yako. Lakini tendo ambalo umelifanya siku ya leo, tukisoma katika vitabu vya dini vinasema kwamba alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asiwe na nafasi yeyote ya kutenganisha.
Jamani, kama alivyosema ndugu yangu Bwana Donald Magonga au Trump kwamba chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania TABOA kimeandaa risala fupi kwa ajili ya ndugu yenu. Tunapenda kutoa wosia wa maneno kuntu kwako wewe Mr. Geofrey KISUDA AAKA, mzee wa kuratibu au wa kuandika miktasari ya chama. Umetuletea shemeji yetu Veronica. Nadhani huu ndo mtasari mkubwa ambao umeamua kuufungia kwenye lile faili lako. Maana shemeji yetu hatukupa. Maana shemeji yetu hatukupa, amekupa nafasi. Tunazidi kukuombea Mungu akubariki sana, akutengenezee maisha yaliyokuwa bora wewe na familia yako mpya. Kwa pamoja sisi wanakamati wa TABOA tunaahidi tutamchunga asiende kuhudhuria miktasari tena.
Unataka supu ya ngamia nitaipataje? Nikikosa wewe unaumia nitafanyaje? B6 Ururu. Jo, twende DJ. Jo Jeff hapo bwana, wewe vipi? Jo ucheze huko. Kweli mapenzi matamu mwenzako unaugua, mbona unanipa wazimu? Twende suri nituma sambusa na vile vibangia, kaja kwa susa na ukanitupia. Nasema mama kijacho na visa vimoja na sio vibali. Nikiwa siko nacheka, nikirudi na nini yale. Nasema siri nitaipataje? Nikikosa wewe unaumia nitafanyaje? Na mimi nikakosa sababu ukaniletea rondo na twende we ulinituma udongo na mimi nikakosa mwana ukaniletea rondo intasamba twende mwana unanivuruga nasema vurugu we mama we kija mama mwana unanikoroga nasema vurugu umuze kunoka sana sana. Twende nasema kija mama hata kama kosa kuna unaleta.
Mimi nimefurahi sana. Geoffrey mdogo wangu, lakini namhakikishia usalama kwa sababu ni mwana usalama. Kwa hiyo sasa hivi pale atakuwa yeye ana familia, kwa hiyo una usalama moja kwa moja. Wewe utakuwa unapita tu.
Jamani, naomba tumpigie makofi mwenyekiti wa usalama.
Kabisa video hii itakuwa imekufurahisha, na kama imekufurahisha tafadhali ipe dole, lakini pia usisahau kushare na watu wengine ili waweze kufurahi kama wewe ulivyofurahi. Lakini pia kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba unafanya hivyo kwa click subscription button hapo chini ili uendelee kuenjoy products zinazokuja hapa hapa kwenye MC Luvanda channel. Ciao.